Baada ya uwepo wa tetesi za muda mrefu kuhusiana na uwezekano mkubwa wa kuondoka kwa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, baada ya kuwa na msimu bora zaidi katika klabu hiyo, leo taarifa rasmi za Yanga imethibitisha kwamba kocha huyo anaondoka. Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram imeposti taarifa inayosomeka hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa Yanga African Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Yanga African Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Yanga African Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapata changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Yanga African Sports Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Uongozi wa Yanga African Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Yanga African Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha wake mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 14 mwezi wa 6 2023, Yanga African Sports Club. Nabi bado hajaweka wazi anaenda klabu gani, lakini amekuwa akihusishwa na vilabu kadhaa ikiwemo FAR Rabat ya Morocco, ES Tunis ya Tunisia, CR Belouizdad ya Algeria pamoja na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambayo amekuwa akipewa nafasi kubwa ya kupata kazi katika timu hiyo. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.